Aprili mwaka huu 2022. Karibu kwenye taarifa zetu za Mbiu Wikendi, tukiwa na mengi tuliyokuandalia. Kumbuka vile vile tumeendeleza Kivumbi 2022 kwenye mashinani. Leo hii tuko kwenye shina la Bonde la Ufa ambapo mtazamaji tutakuwa tunaangazia swala zima la kilimo na miundo misingi, lakini ni taarifa ambazo tutakuwa tunakuletea kwenye taarifa zetu za mwendo wa saa 1. Kwa sasa tuanze taarifa zetu. Mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva. Hali tete imekumba eneo la Burati, kaunti ya Isiolo kufuatia mauaji ya watu 9 wanaodaiwa kushambuliwa na majangili waliojihami kwa bunduki. Watu 6 miongoni mwao 9 waliouawa tayari wamezikwa katika makaburi ya LMD Muslim, huku wakazi na viongozi wakiitaka serikali kuchukua hatua ya dharura ya kuwafurusha wafugaji kutoka kaunti jirani waliovamia mashamba ya wenyeji. Wakiongozwa na naibu gavana wa Isiolo Abdi Issa na mbunge wa Wajir North Ahmed Abdisalam aliye mmoja waliopoteza wapendwa wao, wanataka baadhi ya wenyeji waliohitimu kuwa polisi wa akiba kupewa bunduki za kuwalinda wakazi. Watu wengine 4 wanaouguza majeraha katika hospitali ya rufaa ya Isiolo.
Lakini imefika kiwango ni tunaweza kusema militia walitoka huko upande ya Samburu, walikuja kutufahamia ufahamizi ambaye ni hali ya juu. Waliweza kupotesha maisha ya watu 9 ambaye innocent, hawakuwa na shida yoyote.
Usiku na mchana tunalia, madugu zetu namalizwa. Watu ile namaliza nafata sisi kutoka boma yao, anakuja kufata sisi kwa boma yetu, namaliza madugu zetu. Madugu zetu umekusha. Tunaongea na nani? Tuko na serikali.
Indeed, the Samburu community, armed militia from the Samburu community have done attack on numerous occasions. The aspect of disarmament of this community was raised on numerous occasions. It is unfortunate that this disarmament program has not been done to date.
We ask the government that this kind of banditry cannot continue because over 50 people have died in the last 2 months. This has to stop. The government has to intervene before people take other measures which are not necessary.
Ama kweli mtazamaji, tunatumai kuwa vikosi husika vitaingililia haraka iwezekanavyo na kutafuta suluhu ya swala hilo zima. Na wakazi wa kijiji cha Endau, wadi ya Malalani, kaunti ya Kitui, wanaitaka serikali kuchukua hatua ya dharura kukomesha visa vya utovu wa usalama eneo hilo. Kulingana na wakazi hao, baadhi yao wamelazimika kuhama makwao na kusitisha biashara zao kutokana na mashambulizi ya mara kwa mara.
Na maadili mema italeta afya pia kwa jamii yetu.
Tuko na shukurani mbele zako kabla hatujaanza lolote, Mungu.
Tangu 1977 tumekuwa tukisumbuliwa na jamii ya Wasomali. Nafikiri hiyo mnasikia. Wanaachilia ngamia zao zinakula mashamba yetu na shida inakuwa ya kila siku usiku na mchana.
Na tuna viongozi ambao wamechaguliwa kufanya mambo ambayo ni ya muhimu ya kusaidia mwananchi. Hakuna network ya simu, watu hawapati kupata mawasiliano hata kukiwa na ajali. Ni maeneo ambayo ni ya insecurity, mashifta wanakuja, mangamia zinavamia mashamba ya watu ili hali hakuna network. Maeneo ambapo kutoka hapa kufika mlima wa Endau ni less than 1 kilometer, maji yako ya kutosha maeneo haya yote, lakini jirani wa eneo hili hana maji. Haiwezekani Kenya kuishi nchi kama hii. Tafadhali njooni pamoja muweze kuungana kufanya mambo ambayo yanafaa yatawasaidia wananchi. Kuna wananchi ambao wako na insecurity, wananchi watoto hawana vyoo, watoto wamekomaa na wanahitaji kwenda shule, hawana fees, hawana mambo mengi. Jameni, tukizozana watasaidiwa na nani?
Namna wakazi wa Kajiado sasa wanaitaka tume ya uwiano na utangamano NCIC na mkurugenzi wa mashtaka ya umma kuchunguza wanasiasa wanaohusika na siasa za mgawanyiko ambazo zinanuia kuvuruga amani nchini wakati huu wa kampeni kabla ya uchaguzi mkuu. Wakazi hao, mtazamaji, wamekashifu tabia ambazo huenda zikachochea ukabila na vurugu za kisiasa ambazo zinatishia utangamano wa kijamii hasa msimu huu wa uchaguzi.
Kuna statement tu ilikuwa imetengenezwa huko na one Honorable Manje and ilikuwa ni kama ilikuwa inatugawa, so kuna misunderstanding mahali ilikuwa, so yenye imetuleta hapa ni kwa sababu nilikuwa nimesummoniwa hapa, so ndio nimekuja, nimepata it's nothing much, hakuna haja ya tension, ni maswali tu kidogo na nishajibu.
And the statements that we made were just to promote peace, unity and tranquility within our county, whereby we agreed that this county is not an animal farm and the calabar system of leadership cannot work.
We will do a complaint letter so that such types of politics, such two politicians to be barred by the IEBC not to contest if they are trying to bring tension within this country. This county reminds itself of what happened in 2007, the post-election violence. Nobody wants a similar repeat in this county.
Kwingineko ni kuwa mashirika ya kijamii yanayohudumu nchini yametakiwa kufanya kazi inavyohitajika kisheria kabla ya kukamilika kwa makataa ya siku 90 yaliyotolewa na serikali. Mkurugenzi mkuu wa bodi inayosimamia mashirika hayo, Mutuma Nkanta, amesema kuwa mashirika ambayo hayatakuwa yamefikia masharti yaliyotolewa na serikali yatanyimwa fursa ya kuhudumu nchini baada ya muda huo kukamilika. Ameongeza kuwa inasikitisha mashirika mengine yanatumiwa kuhudumu tu kwenye hewa bila afisi maalum na kuishia kutapeli fedha kutoka wafadhili pasi hata na kuwepo na miradi yote ya kufaidi jamii. Gavana wa Samburu Moses Lenolkulal amesema ipo haja ya kuwapiga msasa mashirika ya kijamii ili kujua kazi yanayofanya kusaidia jamii.
Probably we need also to do an audit, tujue ni NGOs gani inasaidia watu wetu, tujue briefcase NGOs ni gani, kwa sababu pia kuna donors funds haifiki mashinani. And I'm quite certain you have capacity to ascertain that.
Last month, mwezi uliopita, tulikuwa na waziri wangu Matiang'i tukianzisha NGO Week na tukawapatia ilani ya 90 days. If there is any NGO ambayo haifanyi kazi vile inatakikana, tulikuwa tumewapatia 90 days wahakikishe ya kwamba nyumba yao iko sawa, wamejisafisha, na kama si hivyo, we'll strike them from the register and make sure that they do not operate in the country.
Na huku vyama vya siasa vikiendeleza mikakati ya mchujo, wagombea mbalimbali wamekariri haja ya uwazi na ustaarabu kwenye kampeni na uteuzi vyamani ili kuhakikisha kwamba waniaji wafao pekee ndio wanaopokezwa tiketi za vyama. Wakizungumza katika eneo la Kayole Central baada ya kutoa hundi za ufadhili wa masomo, mwakilishi wadi wa Kayole North Samuel Mwangi anayepania kuwania ubunge wa Kayole Central na mwenzake wa wadi ya Kayole Frederick Okeo walionya dhidi ya mapendeleo kwenye uteuzi wa wagombeaji, kwani huenda hatua hiyo ikavifanya vyama husika kupoteza kwenye uchaguzi mkuu. Wagombea wote wawili waliotaka wakazi wa Kayole na kaunti ya Nairobi kwa jumla kumpigia kura Raila Odinga kwenye uchaguzi mkuu ujao.
Alphonse Mutiso. Kuna venye nomination mtu anaweza pita yeye akiwa weak, ha? Na party yenyewe inajua yeye ako na 1% ama 2%. That is why unaona kwa hizi nomination ambazo zimefanyika juzi juzi, ODM imefanya nomination chache, Jubilee imefanya nomination chache, mingi zao zinapewa a popular candidate mwenye amechapa ground, mwenye opinion poll inampatia juu. Lakini sisi kama viongozi wa Embakasi Central na hasa Nairobi, tumesema tunataka kudeliver over 80% ya seats Nairobi under us. Unajua Raila tunamuita the fifth, yeye ndio ataendeleza pahali Uhuru aliachia. Na Uhuru, tuseme tu kweli, Uhuru amefanya kazi, ametengeneza mabarabara, express highway, nini. So ukiona politicians wengine ambao wanatusi Uhuru hawajui ni nini wanasema. Na siasa si matusi, siasa ni sera.
Sisi huwa hatutusi watu, ni sera. Na mimi niko sure Raila atachukua, atakuwa sworn in na ataendelea pahali Uhuru aliachia.
Tuko nao, kuna watu naona wanatafutana tafutana, wanataka boardroom nominations, hiyo hatuwezi kubali. Mimi kwa ground nimejipanga, akuja tupatane ground tuminyane. Mimi sitaki boardroom nominations, mimi nataka tuminyane, akuje tuende mchujo, tupeleke yeye nyumbani.
Baadhi ya wawaniaji huru wameungana na kubuni vuguvugu lao huku wakiahidi kuandaa kongamano lao hivi karibuni kupanga mikakati yao. Wawaniaji huru hao sasa wanawaka kwenye Wakenya ama wanawataka Wakenya pia kuwapa fursa ya uongozi kama wawaniaji wengine walio kwenye vyama maarufu.
Tunapanga kuwa na kongamano hivi karibuni katika ukumbi wa Bomas ambapo tutawaalika wagombea viti huru wote kuanzia marais, magavana, seneta, women rep, MCAs na MPs ili tuweze kuungana pamoja chini ya kongamano hili la Free Kenya Movement na tuweze kuinuana na kupigiana debe pamoja kama vile wenzetu wenye ambao wako katika coalition ya Kenya Kwanza ama Azimio la Umoja. Tuko na uhakika ya kwamba katika kongamano hili la Kenya Huru tunaweza zindua hata serikali huru ambayo itakuja ya mwaka 2012.
Independence is the real thing now as per now, because in the part that we have, you cannot be able to hear your grievances well. Even in the parliament, you see how the things they are done. One party gives the direction from the party leader. It's not about the people, the will of the people. It's not about the will of the member of parliament. So I believe if we can come together, we as the independent candidates, we can be able to move forward. And of course, I believe each and every one of us, given a chance, we can be able to explain to the Kenyan people our idea and of course our ideology to the people. And I believe if the chance is fair, we can even be able to have an independent president like me or even my brother here.
Na mtazamaji, tunapotafakari haya wagombeaji huru, tuelekee mapumzikoni kwenye Mbiu Weekend. Tunarudi hivi punde, tungali na mengi zaidi, usiondoke.